Mantiki hiyo, dadake Elizabeth akarithishwa ufalme, Maria wa Tadea akawa malkia. Maria alitawala mpaka mwaka 1558 akafariki dunia. Falme ikarithiwa na mtoto wa mfalme Elizabeth. Lakini kumbuka, mfalme Henry alikuwa hajafa bado. Mara nyingi Malkia Elizabeth kihistoria na kidunia anajulikana kama Malkia Bikira. Kwa Kiingereza wanasema virgin. Yeye enzi za uhai wake hakuolewa wala kuzaa. Na kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha makoloni, yaani taifa moja kuitawala taifa lingine kinguvu, kisiasa au kiuchumi, kivyovyote vile, basi koloni lake la kwanza likaitwa Virginia na manake ni ubikira. Hapo awali uongozi wake ulijawa na mashaka na wasiwasi, akihofia kupinduliwa na babake Mfalme Henry wa Tatu. Alitoa kipaumbele sana kwenye sanaa na uchumi. Alimteua Francis Bacon kuwa mshauri wake na mwandishi wa falsafa zake, na pia alimchagua Francis Drake kama mpanuzi wa makoloni yake. Basi kipindi hicho Mfalme Henry alikuwa ni mzee sana, akafariki dunia. Ile imani ama dhehebu la dini ya Kikristo Roman Catholic aliweka mipaka na kuchukua mamlaka. Alitangaza na kutoa amri sheria za ibada zibadilishwe zifuate kitabu cha Common Book of Prayer, kitabu chenye mwongozo wa dini ya Kianglikana, na kumfanya malkia kuwa gavana. Hatua hii ilimtenganisha na usimamizi wa Papa na Roman Catholic. Alimaliza vita dhidi ya Ufaransa ambavyo vilidhoofisha nguvu ya taifa kwa miaka mingi sana.